Mtazamaji, alikuwa masaa 6 ya dhiki, masaa 6 ya kero katikati mwa mji wa Nairobi. Mtazamaji, hali ikiwa kama hii, waliokuwa wameegesha magari, magari yakisombwa na maji, waliokuwa wanaendesha gari wakilazimika kuweza kutoa maji ndani ya magari yao, wengine wakibadilisha barabara kuwa bahari, wakipiga mbizi kutafuta hifadhi. Mwisho wa kwisha asubuhi yake, hii ndipo hali ilivyokuwa. Hali imebadilika, hasara kubwa ya mali na pia vile vile ikiwa ni picha ambayo wengi wa Nairobi hawataki ijirudie katika siku hii ya leo. Sijui hali hii, Lulu, inazalisha takwimu gani katika upande wako?
Na mama, kwa hakika mtazamaji, ilikuwa ni hali ya kusikitisha, na kama unavyoona mtazamaji, takriban watu 25 wamefariki hapa jijini Nairobi, na tukiarifiwa kwamba kwa hivi sasa juhudi za uokoaji zinaendelea hapa jijini Nairobi. Lakini mbali na haya mtazamaji, ni mitaa mingi iliyoweza kuathirika kutokana na mvua kubwa iliyonyesha hapo jana usiku. Ni eneo la Grogan, Kibra, South B, Pipeline, Embakasi, Westlands, Mukuru, Huruma, South C na Parklands pia waliweza kuathirika pakubwa na mvua kubwa ambayo ilikuwa ikinyesha. Mbali na hayo mtazamaji, barabara tofauti tofauti pia zilikuwa na athari kubwa, ikiwa miongoni mwao ni Uhuru Highway, Mombasa Road, barabara ya Jogoo, barabara ya Enterprise na Thika Super Highway. Lakini tukiachana na hayo mtazamaji, ni kwamba mvua ikiendelea kushuhudiwa maeneo tofauti tofauti pia yanaendelea kupata ile athari yake, ikiwemo mbali na Nairobi, eneo la Kiambu, Kisumu, Busia, Kajiado, Machakos, Siaya na Homa Bay pia mtazamaji wameweza kuathirika pakubwa kutokana na mvua kubwa iliyoanza kunyesha kuanzia hapo jana. Ikumbukwe kwamba mvua hii kubwa, Rashid, inaarifiwa kwamba hadi tarehe 9 ndiposa labda kidogo itaweza kupungua makali yake.
Naam. Na mwenyewe anasema wacha inyeshe tujue pavujapo, lakini hapa Nairobi wacha inyeshe tukimbie, manake tuondoke pale panapovuja. Mtazamaji, je, ni wimbo ambao hauna badiliko la kiitikio?
Je, ni mapuuza na utepetevu?
Je, ni shida ambayo kamwe haina utatuzi au ni mzani wa mwenye nguvu nipishe dhidi ya mnyonge msonge?
Iweje iwe hivyo kila msimu wa mvua?
Mbona imekuwa kawaida mbaya ya mali kuharibika na mauti kushuhudiwa kila kunaponyesha mvua?
Je, hatujajifunza na nyakati za mvua zilizopita?
Je, hatukupata utabiri wa mvua hii au hatuna la kufanya?
Je, nani wa kuwajibishwa kwa hili?
Na mathalan hadithi ya Nairobi imekuwa tofauti ya watu dhidi ya miundo msingi inayoaminika ni ya zamani.
Sawa, tuchukulie maelezo haya ni ya kweli.
Je, inamaanisha hakuna suluhisho?
Je, ina maana hakuna utatuzi?
Na mtazamaji, kwa kuwa watu ni wengi na miundo msingi uliopo unakidhia watu wachache, basi watu wataabike au kufariki kupitia mafuriko.
Kesho utasikia kuna kamati imeundwa kushughulikia madhara haya.
Kesho utasikia lipo jopo kazi kuangazia miundo mbinu na miundo msingi iliyopo.
Lakini je, kesho kutakuwa na jopo la kurudisha uhai?
Je, ipo kamati ya kufufua waliokufa?
Na je, ipo baraza la kuwalipa ada waliopoteza mali au makao yao?
Na mtazamaji, ifike wakati tuache mzaa na uhai,
Imefika muda tusichezee shere wa Kenya.
na imefika wakati tuseme tosha.
Hii ni hatari.
Hii ni kusudi, huu ni unyonge.
Huu ni unyonge.
Kutoka huku mpaka huku yote imelaliwa. Pia kuna watu bado huku wamenguzwa, wamekufa.
Watu 25 wathibitishwa kufariki kufuatia mafuriko jijini Nairobi. Rais Ruto akiagiza KDF kuongoza shughuli za uokoaji.
It's almost getting to 4 hours and it's still raining. It has not yet stopped.
We've tried to get out of the car. We were not able because the flood was too much.
Everything of mine is stuck in the car.
Nairobi chini ya maji. Mali ya thamani kubwa yaharibiwa, nyumba zikifurika maji na magari kusombwa jijini Nairobi. Mito yavunja kingo zake na kusomba madaraja maeneo tofauti. Idara ya utabiri wa hali ya anga ikionya kuwa mvua kubwa itaendelea kunyesha.
That the government assures Kenyans that it has necessary resources and personnel to deal with this crisis.
Rais Ruto aagiza msaada wa chakula kwa waathiriwa wa mafuriko, serikali ikitangaza matibabu ya bure na msaada kwa waathiriwa.
Naam, karibu mtazamaji kwenye Nipashe Wikendi hii ikiwa ni siku ya Super Sato, siku ya Jumamosi.
Naam, na baadaye itakuwa tunakuuliza inakuwaje kwamba wanaokuwa mipango ya kando usubiri mpaka mume afariki ndio wajitokeze katika familia.
Naam, tutakuwa naye presenter DB Msafari na Miriam Migomba kutoka Dar es Salaam nchini Tanzania.
Lakini sasa tuanze taarifa tukizipata taarifa ambayo tumezipa kipaumbele ni za mafuriko ambapo watu 25 wamethibitishwa kufariki huku 29 wakiokolewa kufuatia mvua kubwa iliyonyesha Ijumaa usiku na kusababisha mafuriko.
Naam, kaunti ya Nairobi iliathirika pakubwa na mafuriko hayo huku vifo vya watu 25 vikiripotiwa.
Na Gatete Njoroge anatufungulia jamvi la Nipashe Wikendi na taarifa hii ya majonzi na masikitiko.
Jumamosi asubuhi na eneo la kutengeneza magari la Grogan liligeuka na kuwa eneo la janga. Mafundi wa kutengeneza magari na wafanyibiashara wakitamaushwa na hasira ya mvua. Watu watatu walifariki baada ya mto Nairobi kuvunja kingo zake. Ndani ya gari hili, jamaa aliyejikinga mvua alipatikana amefariki baada ya gari hili kusombwa na mafuriko. Mita 500 kutoka hapa, mwili mwingine uliwekwa chini na kufunikwa kwa shuka dakika chache baada ya kuondolewa kutoka chini ya gari ulikokuwa umesukumwa na mafuriko. Mita kadhaa kutoka hapa pia kuna jamaa aliyefariki baada ya kushika nyaya za stima wakati mvua ilipokuwa ikinyesha.
Fika kitu kama saa 2 magari zilianza kutembea, maji zilianza kubeba magari zikienda nazo. Ilikuwa inaendaenda, tukaanza kuona mabiria zikitoka, mabiria wakitoka wakipanda juu ya magari na watoto na wamama. Ilibidi kama sisi wenyewe tulijaribu juu chini, tukatafuta makamba. Tulianza na ile gari iko pale. Tulitoa wamama walikuwa hapo ndani na kamba, na tulikuwa na kamiti kengine hapo hivyo.
Hii magari mingi ilikuwa hapa, ilikuwa iende kwa sababu sasa ilikuwa inafanywa service kidogo, leo unaweza kuja na gari yako. Sasa angalia kutoka huku mpaka huku yote imelaliwa. Pia kuna watu bado huko wamenguzwa, wamekufa.
Walioacha magari yao kwenye karakana za magari eneo hili wakisalia na mshangao, kwani ghadhabu ya maji iliharibu magari hayo, baadhi yakiangushwa na nguvu za maji, mengine yakilalia magari mengine, huku baadhi zikigongana. Wale waliokuwa wakiuza vipuri vya magari pia walikadiria hasara baada ya maji kuingia ndani ya maduka yao, wafanyikazi wakilalamikia miundombinu duni ya kingo za mto huo kwa maafa na uharibifu.
Shida ni vile hii river imetengenezwa, inatema maji na huko kando. Ikishatema maji yote inatoka kwa ile river inakuja huku. Ikikuja huku, ikipata gari hizi ndogo ndogo inabeba. Magari zimeenda mpaka huko, tulifanya kazi ya kuzirudisha mpaka huku. Watu wanaenda hasara, mafundi saa hii hatuna kazi. Kazi gani itakuja hapa na wanajua Grogan ni maji ndio iko pale.
Mwili wa mwanamke mmoja ulipatikana umekwama ndani ya eneo la kupitisha maji taka. Inaaminika mwanamke huyo alisombwa na mafuriko kabla ya mwili wake kukwama eneo hilo. Miili ya waliofariki imepelekwa katika hifadhi ya Nairobi. Vifo pia vilirekodiwa huko Kitengela na Kitui baada ya watu kusombwa na maji.
That 25 deaths have been reported, comprising of 21 male adults, 2 children in Nairobi and 2 male children in Kitui County.
Watu 29 waliokolewa jana wakati wa mafuriko. Wakiomboleza na kukadiria hasara ya mamilioni ya pesa, wafanyikazi katika eneo la Grogan wametaka serikali kuwekeza katika miundo msingi inayoweza kuzuia hasara ya mafuriko na kupiga jeki idara zinazohusishwa na uokozi. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Na mtazamaji, wakati huo wakazi wa maeneo mbalimbali ya jiji la Nairobi wanakadiria hasara ya mamilioni ya pesa baada ya mvua kubwa iliyonyesha usiku kuamkia Jumamosi kusababisha mafuriko na hasara.
Mtazamaji, magari yaliyosombwa na maji huku makazi, biashara, hospitali na shule kadhaa zikiharibiwa.
Na walioathirika sasa wanailaumu serikali kwa kuruhusu ujenzi usiofuata sheria karibu na mito na kwenye mikondo ya maji.
Na Willy Lusige alipiga ziara hapa Nairobi, hapa taarifa yake.
Ni mafuriko yanayotajwa kuwa miongoni mwa makubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa jijini Nairobi. Magari, nyumba na biashara zikisombwa na maji huku wakazi wakikadiria hasara mamia ya mamilioni ya fedha kufuatia mvua kubwa iliyonyesha jijini usiku wa kuamkia Jumamosi. Katika mitaa ya South C na Nairobi West, wakazi wakijaribu kuokoa mali yao huku baadhi wakivuta magari yaliyosombwa na maji.
Katika jengo hili magari yote yaliyokuwa kwenye maegesho ya chini yakizama majini.
In the years that have passed, we've never seen such a huge problem, but this one has come with it's been so ferocious.
Biashara nyingi pia zikiharibiwa huku wamiliki wakisalia njia panda baada ya kupoteza mali yao.
Tukasikia tu maji imeingia all of a sudden, ni kama maji iliingia with a lot of force. It was very hard for us to even save anything inside. We saw people being carried by water. There was nobody to help. We are so lucky vitu za downstairs ndio zimepotea zote. So nikiangalia vitu zenye tumepoteza chini ni 1 point something.
Katika eneo la Parklands, baadhi ya wakazi wakilalamika kuondoka kwao usiku wa manane, huku barabara nyingi zikiharibika au kufunikwa na maji na watu kadhaa kusombwa na maji hayo.
See how our world has fallen down, this side and the other side also.
Wakati huo huo, shule kadhaa na hospitali jijini pia zikiathirika. Shule ya msingi ya St Elizabeth katika eneo la Viwandani ikiwa miongoni mwa zile zilizoathirika vibaya baada ya madarasa kujaa maji na mali yote kuharibika.
I lost entirely, particularly in the office and the ground classes that hosts ECD, grade 1, 2, 3 and 4. We work with various organizations. They had given us tablets, so all those tablets are damaged. Right now we have nothing.
Wakazi wengi sasa wakisema kuwa mafuriko hayo yamesababishwa na ujenzi wa kiholela unaoziba mifereji ya maji na mikondo ya mito.
Buildings are actually coming up on top of drainage systems, on top of waterways. If you go towards South Sea, you'll see that they're blocking the drainage system, and at the end of the day, when it rains, water will have to find another course. And that is why water is now entering through houses, messing up everything.
Wengi wakihofia hali inaweza kuwa mbaya zaidi ikiwa mvua itaendelea kunyesha, huku wakitaka hatua za haraka na za kudumu kuchukuliwa kukabiliana na tatizo la mafuriko jijini.
Haya ndo baadhi ya madhara ya mamilioni ya fedha ambayo Wakenya wengi waliweza kupitia usiku wa kuamkia leo kutokana na mafuriko yaliyoshuhudiwa hapa jijini Nairobi na maeneo mengine, lakini changamoto kubwa ikiwa ni ukosefu wa miundombinu ya kimsingi ya kusafirisha maji wakati kuna mafuriko. Willy Lusige, Runinga ya Citizen katika eneo la South C.
Mtazamaji, ulikuwa usiku wa mahangaiko na hofu kubwa kwa wakazi wa jiji la Nairobi Ijumaa usiku kufuatia mvua kubwa iliyonyesha kwa saa kadhaa na kuligeuza jiji la Nairobi kuwa ziwa kuu lenye maji yaliyokuwa yakivuma kwa kasi.
Na maelfu ya watu waliokwama na magari kuzama kwenye mafuriko hadi Jumamosi alfajiri.
Na Brenda Wanga na simulizi ya uharibifu ulioliacha jiji la Nairobi likiwa chini ya maji.
Mwendo wa saa 11 jioni mbingu zilifunguka kwa hasira jijini Nairobi. Hii haikuwa mvua ya kawaida, ilikuwa ni mafuriko ambayo yalionyesha wazi hali mbaya ya mifumo ya kusafirisha maji ambayo pia ni ya kale. Ndani ya dakika chache tu, Nairobi ilikuwa imebadilika maziwa, vijito na vinamasi.
I was supposed to be in the house by 6. But since it began raining, it's now 3 hours, huh? 4 hours. It's almost getting to 4 hours and it's still raining. It has not yet stopped and it has really affected my schedule.
Wale waliokuwa wanaelekea nyumbani walijipata katikati ya jinamizi. Waliokuwa wameegesha magari kwenye maegesho katikati mwa jiji walipigwa na mshtuko baada ya kupata magari yao yamezama, mali yao ikiharibika na wao kukosa namna ya kwenda nyumbani.
But nobody is responding. Since 9 up to now, we are here in the cold. Everything of mine is stuck in the car. I'm rained on. Look, as a mother, I expect the
Barabarani hali ilikuwa ngumu zaidi. Msongamano wa magari uliongezeka kadri mvua ilivyozidi kunyesha, magari mengi yakikwama kwa muda mrefu. Mojawapo ya sehemu zilizoathirika zaidi ilikuwa mtaani South B. Roba Duba nusura apoteze maisha.
Because we were seated in the car, all of a sudden, water is everywhere, even inside the car. So it took us to save our lives. We lowered the window because we couldn't open the door. So we left through the window.
Dereva mwingine alilazimika kukaa ndani ya gari lililofurika kwa saa kadhaa kabla ya kujaribu kuondoka.
That was too much. We've tried to get out of the car. We were not able because the flood was too much. And we are here at the mid night, the morning. This is a bit crazy.
Waliokuwa wanatembea kwa miguu wakitatizika sana kufuata njia ya kuelekea nyumbani kutoka kwenye barabara zilizofurika. Maji ya mafuriko yaliingia pia ndani ya magari ya abiria. Mafuriko hayakuathiri tu usafiri. Nyumba zilizoko karibu na mikondo ya mito zilifurika. Waathiriwa hawakuwa na nafasi ya kuokoa chochote, huku maji ya mafuriko yakipanda hadi kwenye orofa ya kwanza ya majumba mengi. Wakazi wakikerwa na mafuriko ya mara kwa mara jijini.
Maybe the drainage should be done to avert this because it's been serious for there is nowhere water is passing. We have a big problem with drainage South B and South C. Yeah. It's a crazy thing. So we need to improve the drainage in Nairobi.
Jua lilipochomoza jijini Nairobi, idara ya anga inaonya kuwa mvua zaidi itanyesha. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Na maelfu ya watu wamesalia bila makao katika sehemu mbalimbali nchini huku mali ya thamani isiyojulikana ikiharibiwa na mafuriko.
Naam, katika kaunti ya Kisumu zaidi ya nyumba 300 zilizosombwa na maji baada ya mito Nyando na Awach kuvunja kingo zake.
Na vile vile mamia ya wasafiri walitatizika katika kaunti za Kericho, Makueni, Migori na Narok huku mamlaka ya kitaifa ya barabara KENHA ikitoa tahadhari katika sehemu mbalimbali.
Laura Otieno anatupa taswira kamili ya athari ya mafuriko katika maeneo tofauti humu nchini.
Hali kamili katika kijiji cha Rae, kaunti ya Kisumu. Familia 381 zimesalia bila makao baada ya mito Nyando na Awach kuvunja kingo Ijumaa usiku. Wakazi walijikuna wafikiapo ili kunusuru mali ambayo haikusombwa na maji wakati wa usiku.
Hii maji ilikuja mingi, imeharibu watermelon zangu, imeharibu za shamba nyingi sana. Sasa hii maji imesasumbua kabisa, kila mwaka hii maji inasumbua kabisa. Sasa naomba serikali kama anaweza kusaidia nisaidie na dike.
Nyumba yangu ilizingirwa na maji, ingawa haikuingia sababu nilijaribu kuweka juu, lakini bado ilizingira mpaka boma, mpaka kila kitu imezingira, hata choo zote zimejaa maji.
Huko Makueni, msongamano wa magari katika barabara kuu ya Nairobi kuelekea Mombasa ulidumu kwa zaidi ya saa 5 baada ya mto Sultan Hamud kuvunja kingo zake. Hali ilizidi kuwa mbaya baada ya mto wa Kwamusui pia kujaa kutokana na mvua ya Ijumaa na kutatiza usafiri katika eneo hilo.
Kutoka Nairobi tulikuwa tukafungiwa na maji hapa kwa barabara main road, Mombasa Road hapa Sultan Hamud, na kukuja hapa tukafungiwa na maji hapa kutoka saa 12:30 asubuhi ya leo, na mpaka wa sasa hatujapata nafasi ya kuvuka ndiposa tuende function.
Kwa tumetembea huku kwa in-laws kuja kuona one of our mother-in-law akiwa mgonjwa, na sasa tumefungiwa hapa. Sasa tunashindwa haki, sasa tutawahi fika kuona mgonjwa.
Katika kaunti ya Kericho, daraja la Mugenik lilifurika na kulemaza usafiri kati ya maeneo ya Sotik na Kisii. Awali, abiria walijinusuru kutoka basi hili lililokwama katika daraja la Mogondor iliyozidiwa maji kutokana na mafuriko.
Hii daraja tukaomba serikali iendelee kunini ijenge at least ikuwe juu kidogo, sababu daraja lina connect Kisumu, Homa Bay, ina connect Bomet na Narok. Sasa hii hakupitiki, biashara yote imelala sasa.
Mamlaka ya kitaifa ya barabara KENHA imetangaza kufungwa kwa daraja la mto Migori kufuatia ongezeko la maji, madereva wakishauriwa kutumia barabara ya Migori kuenda Kehancha. Vilevile, wasafiri katika barabara ya Narok wameagizwa kutumia barabara ya Ngong kwenda Suswa kufuatia mafuriko katika eneo la Kedong. Takwimu za serikali zinaashiria kuwa zaidi ya familia 3,500 zimeathirika na mafuriko katika kaunti za Kisumu na Nairobi. Idadi hii inatarajiwa kupanda iwapo mvua itaendelea kunyesha. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, mvua kubwa inaonyesha itaendelea katika maeneo mbalimbali humu nchini.
Naam, kwa mujibu wa idara ya utabiri wa hali ya anga, maeneo kadhaa nchini yatapata mvua kubwa kwa siku 3 zijazo.
Naam, kaunti za Nairobi, Kiambu, Kajiado na maeneo magharibi mwa nchi na bonde la Ufa ndio yameathirika zaidi na gharika katika kipindi cha saa 24 zilizopita.
Na Franklin Wala na utabiri huo.
Idara ya utabiri wa hali ya anga imetangaza kuwa mvua kubwa itaendelea kunyesha kwa mpigo katika siku 3 zijazo. Idara hiyo imewaonya Wakenya kuwa waangalifu katika kipindi hiki cha gharika. Maeneo yaliyoshuhudia mvua kubwa zaidi hapa jijini Nairobi ni Westlands, Dagoretti, Embakasi, Kibra, Roysambu na Kasarani. Kaunti za Kajiado, Machakos na maeneo ya bonde la Ufa na magharibi mwa nchi pia yaliathirika na mvua hiyo. Katika kipindi hicho, mvua iliyozidi kiwango ilinyesha katika maeneo 5 ya Nairobi na viungani mwake. Mtaa wa Dagoretti ulishuhudia mvua ya kiasi cha milimita 112.2, Moi Airbase milimita 145.5, uwanja wa ndege wa Wilson milimita 160, Kabete milimita 117.4 na Thika ikishuhudia mvua hiyo kwa kiwango cha milimita 59.6. Aidha, idara hiyo imetaja kaunti zinazozunguka ukanda wa Ziwa Victoria zitashuhudia mvua kubwa katika siku zijazo. Maeneo hayo ni Busia, Kisumu, Siaya, Homa Bay na Migori. Vilevile katika eneo la bonde la Ufa na kaunti kadhaa za mkoa wa Magharibi zikiwemo Vihiga, Baringo, Bungoma, Nandi, Kakamega, Nakuru, Trans Nzoia, Uasin Gishu, Elgeyo Marakwet, Pokot Magharibi, Kisii, Kericho, Bomet na Narok mvua kubwa itaendelea kunyesha.
Jambo sana.
Yangu ni hiyo, sasa itatoka kweli?
Mvua pia itaendelea katika eneo la kati ikiwemo jiji la Nairobi ambapo mvua kubwa itashuhudiwa Nairobi, Kiambu, Murang'a, Kirinyaga, Nyeri, Embu, Tharaka Nithi, Meru, Nyandarua na Laikipia. Maeneo ya kusini mashariki kama vile Machakos, Kajiado, Makueni, Kitui, Taita Taveta pia yametahadharishwa kutarajia mvua kubwa bila kusahau Mombasa, Kwale na Kilifi. Aidha, idara hiyo inasema mvua inayonyesha kwa sasa ni ya msimu wa mvua za masika na huenda ikaendelea kuhatarisha maisha na mali. Franklin Wala, Runinga ya Citizen.
Naye Rais William Ruto ameamrisha asasi tofauti kuweka mikakati ya dharura kufuatia mvua kubwa inayosababisha maafa na uharibifu katika kaunti mbalimbali nchini.
Na asasi hizi zikiwemo majeshi ya ulinzi, kaunti ya Nairobi, idara ya polisi, shirika la Msalaba Mwekundu pamoja na kampuni ya kusambaza umeme KPLC na wizara inayosimamia huduma maalum zimetakiwa kushirikiana kupambana na athari ya mvua na mafuriko.
Na Meleta Oletenge anaarifu zaidi.
Mvua kubwa iliyoshuhudiwa jijini Nairobi na kaunti zingine 10 nchini imesababisha uharibifu mkubwa na maafa. Serikali kupitia amri ya rais imetangaza kwamba tayari asasi tofauti za serikali kuu na serikali ya kaunti ya Nairobi pamoja na shirika la Msalaba Mwekundu zinashirikiana kutoa msaada na kurejesha hali ya kawaida katika maeneo yaliyoathirika.
The government is assisting the displaced families by providing immediate relief through the State Department for Special Programs and partners like Kenya Red Cross by providing temporary shelters in churches, in schools.
Zaidi ya familia 3,015 zimeathirika jijini Nairobi na 381 kuathirika huko Kisumu baada ya mto Sondu Miriu kuvunja kingo zake. Miundo misingi kadhaa pia imeathirika huku madaraja mawili yakifungwa na tatu kusombwa na maji. Jijini Nairobi, barabara kuu za Mombasa Road, Uhuru Highway, Lang'ata Road na Kangundo Road zikiathirika na mafuriko ambayo yamedaiwa kusababishwa na kukosekana kwa mitaro ya maji.
The government assures Kenyans that it has necessary resources and personnel to deal with this crisis through the already mobilized multi-agency team.
Huku serikali ya kaunti ya Nairobi ikisisitiza kwamba Wakenya wahamie katika maeneo ya juu kukwepa janga la mafuriko jijini Nairobi. Hata hivyo, kwa mujibu wa Waziri Ruku, Hakuna maeneo ya juu bali ni vituo vilivyotengwa na serikali.
In Nairobi, we don't have higher grounds. What we have is social halls or areas where they can be housed in schools, where we have those who are in riparian areas, for instance, along Nairobi River, we are advising them to move away.
Kaunti ya Nairobi imetangaza kwamba wafanyakazi 4,000 wa Green Army wameelekezwa kuondoa uchafu katika mitaro iliyojaa ili kuzuia mafuriko zaidi. Melita Ole Tenges, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, na baada ya taarifa yake Melita Ole Tenges, tupe nafasi tuvute pumzi tukichukua mapumziko chache.
Naam, karibu tena mtazamaji. Wingu la huzuni lilitanda katika kijiji cha Silibwet wakati wa mazishi ya Nick Kosgei, mpiga picha wake marehemu Johana Ng'eno, ambaye alikuwa mmoja wa watu sita waliofariki kwenye ajali ya ndege wiki moja iliyopita.
Na familia, jamaa na marafiki walimtaja marehemu Kosgei kama kijana aliyejitahidi sana kuimarisha maisha ya familia na jamii yake.
Naam, Crispin Otieno anaarifu zaidi.
Mamia ya wenyeji na wananchi kutoka maeneo mbalimbali nchini walijumuika na familia ya Nick Kosgei katika hafla ya mazishi kijijini Silibwet Kipkebe, kaunti ya Bomet. Kila uso hapo ukionyesha pigo lililowapata baada ya mpendwa wao kufariki kwenye ajali ya ndege iliyokatiza maisha ya watu wengine watano katika msitu mmoja kule Mosop, kaunti ya Nandi. Familia ikimtaja marehemu kama shujaa aliyejitwika majukumu ya kuboresha alikotoka, ila ndoto hiyo ilikatizwa ghafla.
On behalf of Ma, my precious son Kiplangat, my heart is heavy beyond words. From the moment I carried you in my womb to the days I held you close, you were my whole world, my blessing, my joy.
You were the voice that strengthened us, the love that filled our days. Now that you are gone, we feel shatters in the way we cannot explain.
Wapiga picha wenzake na wanahabari wakimmiminia sifa kutokana na jitihada zake kazini.
Nick was a very vibrant young man, and we remember him for so many things.
As photographers, we are gathered here to show solidarity and grief with the family.
Kosgei mwenye umri wa miaka 25 vilevile alikumbukwa na waliosoma naye katika viwango tofauti, wakisema alikuwa mkarimu, mcheshi na mwenye bidii za mchwa.
Tunasema pole sana kwa familia. Tumejitokeza ili kusimama na familia. Tunaendelea kusema pole kwa jamii.
Marehemu Nick alilazwa kwenye kaburi lake saa 10 alasiri Jumamosi. Mazishi hayo yamefuatia yale ya Johana Ng'eno, Mwalimu Robert Ketera almaarufu Carlos, Wycliffe Rono na Amos Kipngetich waliozikwa jana. Rubani George Were atazikwa wiki ijayo. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, rubaa za kimataifa ambazo zinazohusu taifa ni kwamba Rais William Ruto amempokeza Yoweri Museveni wa Uganda, mwenyekiti wa Muungano wa Afrika Mashariki EAC, katika kongamano lililoandaliwa Arusha, Tanzania.
Naam, aidha Balozi Stephen Patrick Mbundi kutoka Tanzania ameapishwa kama katibu mkuu wa muungano huo kabla ya kuondoka rasmi kwa katibu wa sasa Veronica Nduva mnamo Aprili mwaka huu.
Na aliyekuwa msajili mkuu wa mahakama Anne Amadi pia aliapishwa kama jaji wa mahakama ya haki ya Afrika Mashariki.
Na Marais Paul Kagame wa Rwanda, Felix Tshisekedi wa DRC na Salva Kiir wa Sudan Kusini hawakuhudhuria kongamano hilo.
Issues we have mentioned here are not subject to any other discussion by any other person. They are the decisions of the summit. There is a tendency for bureaucracy to go and massage some of the decisions we have made. And we have said the new formula should apply from The new formula for contribution should apply from July this year.
Recently, I met some Gen Z from Kenya. They came to Uganda that they are experts in organizing riots. And they had come to Uganda to give technical support to the Ugandan Gen Z how to riot. So I said, why don't you go and talk about East African issues? So I told His Excellency, I am here with your Gen Z. So the children, I gave them some transport and they went back.
Na viongozi wa upinzani wameikosoa serikali kuhusiana na maafa na hasara iliyotokana na mafuriko katika sehemu mbalimbali nchini.
Na wakizungumza huko Meru, viongozi hao wamesema kwamba serikali imeshindwa kudhibiti jiji la Nairobi na kusababisha maafa ya watu.
Wamesema hali hiyo imetokana na utepetevu na viongozi kukosa kuwajibika ili kuboresha miundo msingi pamoja na kuweka mabomba ya kupitisha maji. Aidha, wamewataka Wakenya kufanya maamuzi ya busara kwenye uchaguzi wa mwaka ujao. Kinara wa chama cha PLP Martha Karua naye amewataka viongozi wa upinzani kumuunga mkono katika azma yake ya urais.
Na wale wengine ambao wako na interest ya Wameru wetu Marameru toleke waturairia arome maru.
Kabla hamjaweka sahihi mkataba mwingine, lazima mjiulize, kwa hii mwaka moja huyu Bwana Ruto na UDA wametekeleza ahadi za MOU ama hapana?
Wania kiti ya urais 2027. Kwa sasa hakuna mama mwingine amejitokeza, pengine watakuja, ni mimi peke yangu kati ya ndugu zangu, lakini hawanibabaishi.
Unasema ati utapeleka Singapore. Nairobi jana usiku hakuna drainage, watu wamekufa watu 10. Ati wewe unasema Kenya itakuwa kama Singapore na umeshindwa kuweka drainage Nairobi.
Kwa kuharibu hata misingi. Juzi anasema anasaidia gavana wa Nairobi kuweka tu saini, maji imefurika Nairobi. Huyu jamaa aurerwe mbu tumurere mbu.
Na mtazamaji, karibu tuanze kikao cha Bi Msafwari ambaye yuko katika kaunti ya Mombasa, Miriam Migomba Dar es Salaam Tanzania, na Presenter D hapa jijini Nairobi, ikiwa mada ya leo ni kuzungumzia tabia ambayo imekuwepo na haijulikani inachangiwa na nini, kwamba wakati mume amefariki ndio unakuta kwamba michepuko ama mipango ya kando wanajitokeza. Sasa swali ni kwamba mbona wanasubiri mpaka mtu aage dunia ndio
Na mbona unasema haijulikani imechangiwa na nini?
Haijulikani, mimi sina jawabu. Sina jawabu. Wewe kama una jawabu labda uniambie. Unalo?
Yeah.
Sema kitu tuanze, labda pengine tuanze moja kwa moja na Presenter D ambaye tuko naye hapa studioni. Presenter D. Hii hali nafikiri ushakumbana na ama ushaisikia. Unadhani nani wa kuoteshwa kidole cha lawama ama mbona hali hii ipo?
Sijakumbana nayo, lakini ni hali ambayo ipo, sio geni. Sana sana ni hali ambayo tunaona inatokea wakati jamaa anaaga ama yule mume anaaga, na mara nyingi itajulikana ikiwa yule mume alikuwa ni mtu anajiweza, mtu anahela, mtu tajiri. Lakini kwa familia ambazo pia hawajiezi, yule mume hajiezi, bado hiyo issue ya mchepuko iko ndani. Tunaita nyumba ndogo, tunaita mpango wa kando. Mtu wa kwanza wa kulaumu ni yule mwanamume. Wa pili na huyo huyo mchepuko pia ni mbaya. Hawa watu wawili lazima, yani leo tuweke. Kuna watu ambao hawatafurahia kile ambacho tutasema leo, lakini tujifunze kuishi na ukweli. Yule mume makosa yake ya kwanza ni yeye na wanaume wenzake ambao wana michepuko na hawaweki wazi. Wanaonyesha wanaume wameingiwa udhaifu fulani. Mimi siwajui wanaume wakiwa watu waoga. Babu zetu walikuwa na wake zaidi ya watatu wanne. Na pale kulikuwa ni boma moja wanaishi, kulikuwa na amani. Haungetofautisha mtoto wa nani ni wa nani. Hawa wanaume wa sasa hivi ni waoga, wana udhaifu fulani. Hivi nyinyi mlianza kuogopa wanawake lini?
We mke ni wako, umemuoa wewe, yuko ndani. Akitaka kwenda harusini anakuomba wewe ruhusa, akitaka kwenda pati, akichelewa kazini anakuomba wewe. Leo hii wanaume mnashindwa kuweka miguu chini useme oya, naomba nikuongezee msaidizi. Na huyu ni mtu wangu, na huyu atakuwa mke wenzako. Udhaifu mwingi, ujasiri wa babu zetu ambao wanaume mlikuwa mrithi imepotelea wapi? Wanaume wananiangusha. Nitafungua hivyo.
Tuseme kitu.
Utasema tu leo.
Wanaume
Kwa hivyo hapo dia amenichanganya.
Acha kuchanganya, amenyosha.
Nimenyosha.
Amenyosha.
Wow.
Amenyosha. Naam. Umeelewa lakini?
Yaani siamini kwamba naweza kusema maneno kama haya.
Ah, Lulu. Sasa uamini nini? Si afadhali tujuane?
Ameanza na
Akiwa hayupo nyumbani mimi nijue yuko kwa Lulu. Nikupigie simu, yupo upo, haya niingie nilale nitulie. And for the working woman, the modern woman sasa hivi uko kwenye career, wewe ni mtu wa kwanza, unafaa kuwa tayari kufungua mikono kabisa umpokee yule mwenzako. Sasa hivi kidogo unataka kwenda kupumzika, wabebe watoto wake, peleka kwa mke mkubwa, akae na mama mkubwa atulie. Polygamous family sasa hivi ni kitu ambacho tunafaa kuembrace. Mwanaume wewe, mtu ambaye umejitwika vitu vingi kwenye mwili, haya hujakaa vizuri una ujipawa. Hujatulia una zile pills za blue. Hujakaa vizuri una powder ya Kongo, sijui vumbi ya Kongo. Utakosaje kwenda kutafuta nje? Fanya heshima, fanya adabu. Usije kwa mwenda zake hapa utuache na matatizo wewe. Wewe ufe alafu sasa tuanze kupurukushana huku nje. Ni unitambulishe, nijulikane, mimi ni mke mwenza. Maisha yaendelee. Shasema na nimemaliza.
Miriam, unasemaje?
Mimi nataka kupinga hapo ambapo aliposema the presenter kwamba leo hii mpango kando anatakiwa kulaumiwa. Mimi nakataa. Mpango kando yeye sio wa kulaumiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu mwanaume katoka kwa mke wake akaenda kumtongoza, hatimaye akamkubalia. Kuna mambo mawili, wamefunga ndoa ya dini ama la, wamefunga ya kimila. Umenielewa? Mwanaume ana mbinu nyingi za kuweza kumshawishi mwanamke na mwanamke akashawishika. Yule mwanamke atakataaje yeye kuolewa ama kuwa na mtu? Akiangalia anaona umri ushakwenda, mashavu yashashuka kama uyoga wa zamani, atamkataa mwanaume? Atamkataa mwanaume? Sinabidi amkubalie ili aweze kukubali kuolewa naye. Na baada ya kuolewa naye kuna mambo mawili, mwanaume kamficha kwamba kamficha sina mke, lakini hatimaye dunia ni kwenye kiganja, akaja akagundua huyu mwanamume ana mke, lakini ndo too late, niko ndani ya nyumba, nitamwambia toka wakati mimi tayari mapenzi yashakubali. Inabidi mimi niendelee kukaa naye, lakini inapofika umauti yule mwanaume umemfika, kuna mambo mawili, akaambiwa na jamaa wa yule mwanaume ama ndugu wa yule mwanaume, na ndio maana akapata power ya kwenda pale kwenye, amefika na adabu zake, amefika na heshima zake, na amefika ametulia. Baya liko wapi? Baya liko wapi kwa huyu mpango kando? Yeye mpango kando hana kosa lolote, ametakiwa kama wanavyotakiwa, kama alivyotakiwa mke akawekwa ndani. Lakini mi naweza kusema wa kumlaumu ni mwanaume, lakini mwanaume namlaumuje? Inawezekana huyu mwanamke ndiyo chanzo kikubwa cha mume wake kutoka nje ya ndoa. Kuna wanawake leo hii alipokuwa anataka kuolewa ana kampeni kubwa, alipoingia ndani akamwona mwanaume huyu ni mwanaume gani, hafai kwa kulumagia wala kwa kuchovi. Mwanamume leo hii kuna watu kabla hawajaoa walikuwa na amani ya moyo, lakini baada ya kuoa amani ya moyo imekwisha. Mwanaume leo anatafuta amani. Kuna baadhi ya wanawake waliokuwepo ndani ya ndoa tuna tabia ya kujisahau, na hiki ndio chanzo kikubwa cha baadhi ya wanaume kutafuta mpango kando.
Sema kitu.
Unaelewa?
Naam. Na kama unavyoona kwamba kila mtu ananyoosha maelezo kuhusiana ni nani anapaswa, nani ambaye hapaswi, nani kwa nini na kwa kama ulivyosema, kwa nini mtu anasubiri mpaka mtu aage dunia. Labda tuende kwa Bi Msafwari tuweze kumsikia.
Na Bi Msafwari, mimi naamini kwamba hakuna kitu kibaya kama mwanamume akufanyie introduction kwa bibi mwingine akwambie huyu ni mke wangu wa pili. Huoni kwamba ni madharau mama?
Sisi vipi mwanangu, hebu rudia tena.
Nasema kwamba kama President Adi alivyosema kwamba endapo kwamba mwanamume labda anatoka nje na mwanamke mwingine ni vyema pia aweze kumintroduce kwa mke wake. Lakini kwangu mimi naona kama unanitukana ukiniletea mwanamke mwingine.
Hilo ni jambo zito ambalo kwa kisasa haliwezekani, kwa sababu hata kule kusema kwamba wanapeleka watoto kwa mama mkubwa, huyo mama mkubwa ataweza kuangalia watoto wako vizuri, hilo ni jambo ambalo haliwezekani.
Kwa hivyo Lulu, nakuhakikishia ni jambo ambalo haliwezekani, na hata si rahisi mume kuambia mke ati nataka kukuletea mwenzako kukusaidia. Hiyo inakuwa vigumu sana kwa mtu kufanya nini, kuelezea. Lakini mimi nilikuwa nafikiri topic ilikuwa yasema kwamba kwa nini ungojee mpaka yani mume afariki ndipo uanze kwenda nje. Nafikiri ndio ilikuwa yasema hivyo. Ama topic ilikuwa yasema ilikuwa hivyo.
Ni hivyo hivyo
Sasa mimi nilikuwa nasema ikiwa ni mtu wa kutoka ni mtu wa kutoka, na kama ni mtu wa kutulia pia ni mtu wa kutulia, kwa sababu kuna wengi wale ambao walifiliwa na waume zao na hawakuweza kutoka na hawakuweza kusema kwamba wameolewa. Kwa hivyo kutoka ni tabia ya mtu. Nataka kuwajulisha kwamba kutoka ni tabia ya mtu. Kama ulizaliwa mkware ni mkware, uwe umefiliwa, uwe uko ndani ya ndoa, kama wewe ni mkware ni mkware. Kwa hivyo ni wengi wale ambao walifiliwa na wakaamua kutunza heshima za waume zao wakiwa pale pale kwa manyumba yao. Si kwamba hawakuwa warembo, sio kwamba hawakupendwa, lakini ni kuchunga ile heshima ya mume wako, hata pale mahali walipo ajue kwamba yuko pale pale nilimwacha. Kwa hivyo ukora ni ukora.
Na kuna swali moja nitakuuliza kwa sababu inatokea wakati kuna mazishi alafu yule mchipuko amejitokeza, ima aliolewa kwa siri ama nini, lakini inabaki familia inamwangalia vibaya, watu wanaona kwamba yeye ndio, yani kila neno baya anapewa yeye, ila hali amekuja kutoa heshima zake za mwisho kwa mtu aliyekuwa mpenzi wake, na pili pia amekuja kwamba kama mkinujua wakati huo mnijue sasa.
Lazima utaangaliwa vibaya. Kwa nini uko unajificha?
Hakujificha.
Nani Rashid?
Naam.
Yule mwanamke alipokuwa anaanza mahusiano na mwenda zake ama na huyo mwanamume, alikubali, ni kama mkataba, ni kama contract yao, alikubali kufichwa. Umeelewa? Wewe siku zote huyu alikuja kujitambulisha sasa hivi, siku zote ulikubali kwamba mtu amekuweka gizani, mambo yenu mnafanyia huko huko, hakuna mtu mwingine anajua. Haitachukuliwa vizuri. Yaani wewe kama ulikubali kufichwa kama miadarati, baki huko huko. Nije kidogo kwenye issue ambayo amezungumzia wa Migomba. Amesema yule mwanamke labda alikuwa hajui kama mwanamume ameoa. Kwani nyinyi mnaanza kupendana na watu hivi hivi vipi? Wewe hufanyi research yako? Kuna watu wamewekwa kama michepuko miaka 5, miaka 6. Kuna tabia za yule mwanamume utaangalia, si muda wote yuko nawe, kuna muda hapatikani, kuna muda hayuko. Do your research. Kaa kwanza ujue huyu mtu ni mtu aina gani, anafanya kazi gani, anatokea wapi. Uwezi ukawa unatoka na mtu tu kama kipofu, humuelewi, humjui, eti baadaye amekuja kufa ndio unakuja kujua kwamba amefariki. Haiko sawa. Kaa ujue mtu wako, I'm dating a particular person. Na kwa nini ukubali tokea mwanzo uwekwe giza? Mbona usikubali ihalalishwe? Mbona unanificha? Wewe unataka kuwa nuru gizani wakati huu jamaa ashaondoka. Hatuna cha kumuuliza sisi, umwenda aende apate punishment yake mbele mbele. Umebaki na sisi, unakuja kumkera mke, unakuja kukera familia. Tuache kama wanaume kufanya wake zetu hawajui walie tumeondoka, hawajui walie mke mwingine amekuja na watoto, hawajui walie kuna vurugu gani. Weka mambo sawa. Sasa hivi mtu anaweza kauliza Rashid na Lulu akasema na dini ya Kikristo haikubali, wangapi wanafanya haya mambo gizani? Sasa wewe raha yako afadhali mume wako awe na watu 6 7 kule nje kuliko yule mmoja mwenzako amlete, ubaki na amani ukijua
Lakini umesikia wanakuambia ni dharau. Umemsikia Lulu anakuambia kwamba yeye kuletewa ama kuambiwa tu ni dharau.
Yaani Lulu, ni mbaya zaidi wewe kutojua huyu mtu yuenda wapi, huyu mtu yuko na nani, labda mko 6 ama mko 7.
mbona wasifichiwe kama wao
We huoni utapata amani kidogo ujue yuko kwa dini, sisi wawili. Huoni itakupunguzia mawazo na baridi usiku utavaa soksi zako uchukue hot water bottle na ulale. Kuliko uanze kushangaa huyu mtu nitamtoa wapi usiku wa sasa hivi. I mean, let's be realistic. Men are doing these things left, right and center. Kubali kwamba mwenzangu yuko ameletwa, roho itakuuma ndio kwa muda, lakini itakuwa sawa.
Ni ukweli, kuna wengine hata kama kwa sababu hichi kiguruguru kinachopiga hii na lightning, kama wajua pia anaogopa, mwambie mwenzako amekuja, lakini ujue yuaogopa, ili angalau pia naye naye kwa vizuri.
mkumbatie
Kwa hivyo mnasema kwamba ni jambo ambalo lipo.
Ni jambo ambalo nataka wanawake walikubali.
Ni jambo lipo Lulu, alafu watu wengine mavya mama ya mwanamme, nataka leo niwaeke sawa. Nyinyi mnaficha mambo mengi ambayo watoto wenyu wa kiume wanafanya. Disemba ama hapa katikati, yule mtoto wako anataka kuja na mchepuko, amtambulishe kwako.
Mama, wewe umepokea shopping kutoka kwa mchepuko, umepokea leso, umepokea raba, umepokea sukari, alafu inakuja kutokea kwamba sasa hivi Mwenyezi Mungu aepushe, mtoto wako ameondoka, unafanya unijui, madhe utanijua. Yaani siku hiyo ninakaa kando yako, utanitambulisha kwa waombolezaji na kila mtu. Mnapokea M-Pesa, mnaficha watoto wenu. Mothers and their boys, it's time to change. Either umwambie mtoto wako na mlete mke wako kwanza na huyu wote tuwalalishe hapa nyumbani, ama tupatane siku hiyo na mimi nijitambulishe na wewe kwamba nina receipts.
Miriam Wamigomba.
Mimi nafikiri kuna kitu kimoja kwamba katika kuzungumza nilivyoweza kuzungumza, huyu mwanamke ambaye mpango kando ana kitu cha kujifunza baada ya kwenda msibani. Je, alibahatika kupata watoto ama mtoto na huyu mwanaume? Na kama alibahatika kupata mtoto ama watoto, atatengeneza vipi ile misingi ya watoto waweze kusoma na waweze kula vizuri? Kwa sababu wakati mwingine unaweza kufichwa kama mfuko wa uzazi na we ukakubali kufichwa, lakini hatima yako ya maisha baadaye ikawa ngumu, ukaambulia shati ambazo mwanaume alizoziacha kwako na suruali, wakati umekwenda msibani mwenzako kumbe yule alishatayarishiwa toka muda mrefu, ndo baadaye panaanza kuvutana. Nazungumza na mpango kando leo hii kwamba umefichwa lakini umeolewa. Je, umeshatengeneza misingi ya mtoto wako baadaye? Umeshatengeneza misingi ya watoto wako baadaye? Lakini kama hujatengeneza hii misingi, elewa utaambulia shati, suruali na vitambulisho, basi hakuna kitu kingine.
Sema kitu. Sema usipojipanga utapangwa, ndivyo anavyozungumza.
Yaani kwa karne hii Rashid, siamini kwamba watu wanakubaliana na D. Kuna mmoja hapa anasema,
Mbona unasema karne hii, yani unashtuliwa?
Yani ni kitu cha si mimi lakini.
Okay.
Kuna mmoja hapa anasema, Lulu, ni heri kuwa na mke mwenza sababu hata mume akiwa na mali tutakula wote. Ikikosa najua imeenda kwa mke mwenzangu kuliko mali kuliwa na wake wa nje, anakula akimaliza akipanguza mdomo kama kuku.
Semi kitu.
Wow.
Naam, labda Bi Msafwari.
Naam.
Umeishi kuona mengi, ili swala la kwamba wanawake wanajitokeza, nataka tuweze kupata kauli yako ya kumalizia, unalichukuliaje kwamba wanajitokeza tu wakati wa umauti wa mpenzi?
Wale wanajitokeza wakati wa mauti ni mambo mazito, manake hakuwa ametambulishwa. Kwa hivyo mi naona kwamba anapojitokeza wakati wa mauti, na kama yule bwana alikuwa ameandika will, kama bwana alikuwa ameandika will ni sawa, lakini kama hakuandika will itakuwa ni vigumu mtu kuletwa mwisho mwisho, sasa ataingizwaje? Lakini kama bwana aliandika will, mimi sioni kama kuna shida.
Na pia kuna kitu ambacho labda pengine Lulu unakiona kina ugumu na D pia ameweza kufafanulia. Nafikiri shida yote ya watu kufichana fichana ni kwa sababu yule uliye naye atakavyolipokea hili jambo. Nafikiri D amesema kwamba mwanamume ni jasiri. Ni sawa kwamba una ujasiri, lakini kuna yule mtu uliye naye kwamba ukimpa hizi taarifa kama unamjua vizuri, maana ni mtu umeishi naye kwa muda mrefu, unajua kwamba sitamuumiza, atakasirika, ataudhika, atafanya nini.
So
Kwa hiyo inafikia maana nasema kwamba heri Heri asijue.
asijue.
Yaani kwamba itakuwa uchungu, lakini wacha watu wengine wanakuambia kwamba wacha ajue mwenyewe, lakini mimi sitamwambia. Na dini nayo imetuambia kwamba usimwambie akuamulie, mwambie tu ajue.
Na itakuwa ina lazima gani uende ukatafute mke wa pili?
Itakuwa na lazima gani? Kwani kuna lazima gani akutafutie wa kwanza? Kwanza jiulize hivyo. Ilikuwa una lazima gani mpaka kupate wewe?
Kuna sababu.
Na kuna wa pili kuna
Ya pili ni roho. Ama hadi kutakuwa na sababu gani ya kutafuta?
Wanasema amezungumza Bi Msafwari, ama nafikiri Wamigomba akasema Wamigomba amesema mwanamume pale ndani anapenda amani. Ameoa mwanamke, sasa mke wa kwanza haumpi amani, labda sababu ya kwenda kutafuta hiyo amani.
Dina katapo Nikwambie kweli.
Nisikize Lulu.
Mpe amani,
Sasa wewe huyo mtu akikupa amani unamficha wa nini?
Ndio nikwambie.
That is your happiness. Show us your happiness. This is the person who makes me happy.
Wale ambao wanaolelewa bibi wa pili.
Naam.
Trust me, huwa hawana shida yoyote.
Uko sure?
Asilimia kubwa nitakwambia. Mpaka mtu unamuuliza umekosa nini wewe mpaka ukaenda ukatafuta hiki kitu.
Sio kila kinachong'aa ni dhahabu.
Alafu Rashid, kuna wake wa kwanza wengi wanajiita goat wives.
Asilimia kubwa, by the way.
Huwa sana sana wanakuwa na hasira kwa sababu wanaona yule mpango wa kando amekuja kuchukua ile mali. Amekuja kwa sababu mume na mke wamechangia pamoja.
Kabisa.
Tulianza kulala chini, sasa hivi tuna magari, tuna nini. Yaani kuna situations zingine goat wives, naomba muelewe, Kuna time wewe na mume wako hamna, mko chini, uchumi imekataa, nyumba mingi zinasapotiwa na mpango wa kando. Chakula inayopikwa pale, yule mwanamke ndo anampa loni ya hela.
Uongo.
Mafuta ya gari, si kila mpango wa kando Lulu ana tabu huku nje. Kuna wanawake wamejiestablish, kuna wanawake wana kazi zao.
Kama wamejiestablish watafute wa kwao, atafute wa kwake.
Huyu wako ndio amekuja, huyu wako ndio ananitaka.
Kama wewe umekiona kizuri, mbona wenzako asikione kivipi?
Sasa wewe mbona ulimkubali?
Kama amejiestablish kuna Kevo kina Ombese wengi hawana wake.
Kivipi? Anataka huyu.
Atafute mtu wake.
Unaona huyu wako hajatulia, ndo anataka kumfuata huyu mwanamke aliyejiestablish.
Na ameleta hoja ya muhimu sana kwa sababu kuna watu ambao labda wamechangia pia ufanisi wa mtu na bila bibi kujua kwamba ufanisi wa bwana wake unachangiwa na mpango wa kando.
Naam.
Maanake licha kwamba unamuita mpango wa kando utampa heshima yake, lakini ukisema ni mpenzi wa mume wako, mpenzi mwingine utampa ile heshima anayostahili. Kwa hiyo waume zenu wana wapenzi, hawana michepuko. Ukiweka mchepuko utatia bidii kukaa vizuri.
Na hii mada umeipenda sana.
Vizuri sana. Mwanzo di maoni yake kama anaweza kaa akawaelimisha mabinti hapa Kenya, anaweza tuchangia sana kitu kikubwa sana katika
Lakini kuna mmoja hapa Daniel Ochingwa wa Ivona Mautuma anasema mambo Lulu na Rashid, waulize hao wageni, mimi nina watu uwi. Nimesoma jina na siwezi sema text, tutakuwa nimeharibu. Kai.
tulia.
Ushachoma.
Na mtazamaji, nafikiri tumeweza kuelimika sana kutoka kwa Bi Msafwari kutoka kaunti ya Mombasa, Presenter D kutoka kaunti ya Nairobi na pia vile vile Miriam Mgomba kutoka Dar es Salaam Tanzania. Mada nzuri tu sana ya kwamba tusiwashtumu tu, tusiwashtumu tukaona kwamba wao ndio watu wa kusumbua. Wao wamekuja tu kutoa heshima kwa wapenzi wao, na kama upendi hivyo, kubali atambulishwe mapema.
Kwa heri mtazamaji.